Somo lingine ambalo ni kitabu, neno ni moja moja. Mhubiri moja nasemaje? Leo naongelesha vijana. Mhubiri moja nasema, mkumbuke Mungu wa muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Tumeshauriwa vijana. Yule Suleiman ametuambiaje? Na bado ni Suleiman huyu. Ametuambia nini? Ya kwamba tushike sheria. Katika mlango wa 3 Methali. Sasa ni Mhubiri 12:1 mpaka 2, na ningependa usome yote mpaka 14. Usikie mawaidha ya kwamba tumkumbuke Mungu wetu tukiwa bado tungali vijana, tukiwa bado tungali na nguvu. Sasa vijana, nataka nikuulize swali moja. Huyu ni Mungu ananena na sisi hapa kwa njia ya mtumishi wake ya kwamba tumkumbuke, tukumbuke huyu Mungu. Na mimi nimekuwa nikija hapa mara kwa mara nikikwambia kijana, sio lazima ufuatane na watu ambao hawakusaidii kimawazo. Mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji wangu alitupatia dhimu ya mwaka huu ikisema ya kwamba kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili 6, ukisoma hapo utaambiwa itakuambia ya kwamba wakati wale vijana walikuwa wakisoma neno la Mungu pale katika kile kituo cha Biblia, waliona nyumba imekuwa kubwa ndogo, wakatamani kwenda kutafuta miti waje wajenge. Sasa yule mmoja akamwambia mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha, akamwambia, bwana wangu we, ningelipenda uandamane nasi. Katika kumwambia hayo, yule mtumishi wa Mungu akasema nitaandamana nanyi. Na alipofika pale, walipoanza kufanya ile kazi ya kukata miti na kadhalika, shoka la mmoja likaanguka chini ya maji ama ndani ya maji. Ilikuwa ni hofu kubwa sana kwa yule kijana, maana alikuwa ameazima, lakini akaambia mtumishi wa Mungu, akamwambia shoka limeanguka ndani ya maji na lilikuwa la kuazima. Mtumishi wa Mungu alifanya kazi nzuri ya kumuuliza ni wapi limeanguka. Akakata kijiti na akakiweka pale, shoka likaelea, likaelea, likachukuliwa. Palikuwa na umuhimu sana, na akatuambia dhimu yetu ya kwamba whenever we go, tuambie watu ya kwamba ni vizuri kutembea pamoja. Sasa vijana, umekumbushwa utembee na Mungu. Tembea na Mungu, utende yaliyo mema na utende kazi ambayo inastahili kukumbuka maisha yako na kukuinua wewe na familia yako, kuliko ufanye kazi ambazo hazikusaidii. Maana hii ni neno limekuja ya kwamba lazima tukumbushe watu ya kwamba Mungu ana haja na sisi tutende kazi kama tungali bado na nguvu. Nihubiri neno kama bado niko na nguvu. Umuimbie Mungu kama bado uko na nguvu. Uwasaidie majirani zako kama bado uko na nguvu. Hiyo bado ni kazi ya Mungu. Uwasaidie watoto mayatima kama bado uko na nguvu. Ujenge kanisa lako kama bado uko na nguvu. Usije ukala raha duniani ukazunguka, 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 ukala vyote, ukala matawi, ukala bangi, ukala chochote. Kila msichana ni wako, kila mama ni wako, kila nyumba ya wajane ni kwako, kote kumefiwa wazee, wewe ndio unajulikana pale, wewe ndio kila kitu, baa zote zinakujua. Alafu ukishaharibu hayo yote unasema Bwana nimekukubali kama mchungaji, mtumishi wa mlinzi wa maisha yangu. Ukishazeeka hata huwezi ambiwa peleka injili mahali. Ndugu yangu amesema hapa ya kwamba nimekuta akisema, na ni asante sana kwa mwelekezi wangu, na Mwenyezi Mungu akubariki, maana hili neno limekuja ni kama liko pamoja. Roho wa Mungu alikuwa akitembea ya kwamba msaidie mzazi wako, msaidie jirani yako, wasaidie waliokusaidia wakati hukuwa na kitu, hukuwa nacho, umesaidiwa. Sasa umesaidika, umefaidika, aidha umepata bibi, sasa umeanza kudharau, umeanza kuona watu si watu.
Ulipokuwa unataka msaada, wewe WhatsApp group yako haikutokwa na mtu. Ulikuwa ukiwabembeleza unawaambia, hao ndugu zangu, ninaomba tafadhali, ninataka kwenda ruracio ama dawari, nataka harusi. Tunakuchangia, tunatoa pesa zetu, tunakupatia. Maana umelia, umesema hakika nisipofanya hivi nitapoteza huyu mke. Na unatakiwa ufanye kazi ukiwa bado kijana. Kijana wewe umebarikiwa sasa, umepatiwa bibi ya harusi na harusi imefanyika na kila kitu kimepangwa. Manake hata mimi nakuwaga mmoja wa kamiti hizo, naonaga vile mambo inaenda, na hata mimi nilikuwa na juzi juzi hivi nilikuwa nayo. Sasa ukishafaulu mpendo wangu, wewe ukiwekwa kwa WhatsApp group ya mtu ambaye anataka msaada, una left. Una left. Kwa sababu gani? Sasa huna haja na sisi, sasa huna haja na wale watu, una haja na mke wako. Lakini ukao ukijua tulikuchangia, kaa ukijua tulikusaidia. Kama ni bili ya hospitali akawa mgonjwa tulikusaidia. Kama ni ujenzi tulikusaidia. Kama ni masomo tulikusaidia. Kama ni mama yako alikuwa mgonjwa na hukuwa tulikusaidia. Na wewe unafaa uchukue jukumu la kuwasaidia wengine. Halo? Hapana wekwa kwa grupu la left na wekwa la left. Siku ile utapatwa na jambo na tunakuona, si hata hatukuoni, tunakuona. Wewe ukiwekwa kwa grupu ya matanga unatoka. Ukiwekwa kwa grupu ya harusi unatoka. Ukiwekwa kwa grupu ya harambee ya shule unatoka. Ukiwekwa kwa grupu ya hospitali unatoka. Siku ile utaweka yako, utatuweka, hata sisi tutatoka. Maana hukufanya kazi nasi wakati tulikuwa na haja na wewe. Naye Mungu amesema kuna siku za giza. Umetaja kitu mzuri sana mwelekezi wangu, ya kwamba mzazi aliuza shamba, mzazi akauza ng'ombe, mzazi akachangisha michango, mzazi hata wengine wanajiuza, wanafanya ukahaba hapa na pale watoto wasome. Alafu hiyo kazi yote imefanywa kwa sababu yako wewe na mimi tupate kuendelea. Yote inaishia kwa club, yote inaishia kwa bar, yote inaishia kwa ukahaba, yote inaishia kwa ulevi, yote inaishia kwa wizi. Unapigwa risasi unakufa. Tukikwambia yashike haya maagizo ya Bwana, hutaki. Hawa wahubiri hawa ni walevi, hawana kazi ya kufanya. Tumebarikiwa ndugu. Mhubiri yoyote utakayemuona, hata ndugu yangu alikuwa hapa, mimi karibu niseme nisikuje kwa sababu amenihubiria. Nikasema kwa sababu Mungu amenipa huu ujumbe, nije nikwambia ya kwamba mtendee Mungu kazi ukiwa bado na nguvu. Mtumikie Bwana wako ukiwa bado na nguvu. Wacha kuwa mtu wa kubeba beba mambo ambayo haikuhusu wewe. Kuna mambo unafanya hayakuhusu. Kwa mfano sasa, mfano mzuri ni kwamba tuko katika hali ya uchaguzi. Kila mtu ako pale. Na mimi nikawaambia hapa Jumapili iliyopita ya kwamba nimeapa kwa jina la Mungu ambaye anaishi ya kwamba hakuna shilingi ya mwanasiasa hata yule mimi najua itaingia kwa mkono wangu. Kwa nini? Sitaki kuuza haki zangu. Maana ninapokula ile shilingi 100 ama 50 haijanitengenezea barabara, haijanipea basari, haijanisomeshea mtu, ama mimi mwenyewe haijanisaidia. Nimechagua kiongozi kwa sababu ya zile pesa, nimechagua corrupt leader, nimechagua kiongozi mkora mwenye roho mbaya, atakuja kuangamiza nchi hii. Hebu hata nikae hivyo, nikifika pale niulize Mungu nimchague nani? Juu hakuna mtu ataniambia ndugu wewe nilikupatia pesa yangu na huku nichagua, angalia nimeanguka. Hapana, wacha mtu anguke kivyake. Tunaona haya kwa sababu watu wameanza kuinukiana. Chuki zimeingia kanisani, badala tuhubiri upendo tunahubiri chuki. Hata fulani anakaa, fulani atairi, fulani anafanya hivi, fulani ni mwizi. Ni kana kwamba mlikuwa na wao. Neno linasema tumtumikie Mungu kwa haki tukiwa bado tunaona, kabla macho hayajapotea, kabla uzee haujaingia, kabla giza halijatiwa nini, nuru haijatiwa giza. Kwa nini? Wakati wowote tunaegemea upande moja, tunadharau wale. Kama mfano mzuri ni kwamba tunatenda hii kazi kwa ushirikiano na wachungaji wengine. Kuna wachungaji wananisikiza, kuna mabishop wananisikiza, kuna wahubiri wananisikiza. Nikienda kinyume na Biblia wataniambia, mpendwa, hapa hukufanya vizuri, hapa ulifanya, unafaa kweli. Unarekebishwa na unakubali.
Hata mimi nikija hapa nianze kuongea mambo ya ngono mchana, nitakatazwa na mwelekezi wangu hapa. Hapana, utafanya tunyang'anywe license. Kuna wakati wa kuongea hayo mambo na kuna wakati tunaongea mambo kama sasa tunakuambia mtendee Mungu kazi kama bado ungali kijana. Kijana tunakuongelesha, unakataa. Unabeba mawe kwa sababu ya mtu fulani. Unapasua gari zake, unapasua ndege zake vile mlifanya juzi. Unakata mwenzako shingo, unamgonga mawe, unaangamiza jirani yako ambaye utamuomba chumvi. Mpendwa, wacha nikukumbushe. Ndio maana nikasoma hili neno. Mwaka wa 82 nilikuwa hapa. Sijui mwelekezi wangu ulikuwa na miaka mingapi. Nilikuwa hapa, mimi nilikuwa na miaka 20. Nilikuwa nakaa hapa Krapo kwa Watenga. Nilikuwa nikichunga mbuzi pale. Ikatangazwa ya kwamba Kenya iko mikononi mwa wanajeshi. Niliona giza. Dunia ikawa giza. Mpendwa, dunia ikawa giza. Na mimi naona watu vijana mnaongea mambo tu, mnaongea tu mambo. Na mimi nitafikisha hapo. Sitaongea zaidi ya hiyo. Yale niliona, dunia ilikuwa nyekundu na dunia ikawa giza na dunia ikawa damu tupu. Uoga ukaingia katika maisha ya mwanadamu. Zile siku 8 ama 10, Kenya ilikuwa si Kenya, ilikuwa ni dunia ingine ambaye sio ile tunakaa sasa. Na kuomba mpendwa, vile neno limesema ya kwamba ishi kwa amani, shika sheria za nchi, shika sheria za wazazi, shika sheria za Mungu wako, ili upate kumtendea kazi ukiwa bado ungali kijana. Ndugu yangu na dada yangu, hapa opposite tunahubiria kuna VOK. Mimi niliona wanajeshi wanakuja wanashika kondoo yangu ile mimi nachunga, wanachinja, wakigawana ikiwa mbichi hapa kwa uwanja. Wanatoroka, wanapata raia ambaye hana nguo zake, wanamtoa, wanavaa hizo, wanamwachia. Wengi wakafa kwa sababu ya upumbavu, ya ulevi. Na wewe unasikia wengine mkisema pale mnataka kufanya kazi ya vita mkiwa vijana. Hapana, fanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu na kuleta upendo na kujenga amani katika nchi hii, kwa sababu huo usalama ukikosekana kwa dakika 5, Buruburu haitakuwa Buruburu. Hata askari 5 wakija pale wapige bunduki moja juu, kila mtu atapotea. Na mimi naona vijana wengi hapa, viongozi wamesoma, ambao wana hekima nyingi, wanaketi chini kuongea kwa mitandao mambo ya kuharibu nchi, mambo ya... Wacha nikutangazie wazi mpendwa, muogope Mungu. Ogopa Mungu kwanza, ogopa mzazi wako, ogopa sheria ya nchi, ogopa hizo vitu vitatu nimekuambia. Amani ni kitu ya maana sana. Amani ni kitu ya maana sana katika ulimwengu huu. Maana saa hii kukulipuka, mpendwa, hata hiyo mali uko nayo hutaiona. Nataka udumisha amani. Mwanasiasa akija kwako msikilize. Msikilize. Nakwambia kama mtumishi wa Mungu. Sikiliza huyu mwanasiasa anasema nini. Tuuzieni sera enyi wanasiasa. Tuuzieni sera zenu. Wacha kutuuzia Ruto, wacha kutuuzia Raila, wacha kutuuzia na hao wengine. Tuuzie ya kwamba wewe kama mimi mtumishi nakuambia sera zangu ni kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda, mpende Mungu wako, ulishike neno la Bwana na utii sheria za nchi. Hizo ndizo sera zangu, na utubu dhambi na uokoke. Lakini sikwambia kwamba kanisa fulani alijui kuhubiri. Hiyo sio kuhubiri sasa, hiyo ni kutukana. Kanisa fulani halijui kuhubiri, kanisa fulani linafanya. Hapana, hatuuzi sera za kutukana makanisa. Na wabunge pia na waaspiranti wote, msiuze sera za kugawanya nchi, msiuze sera za kupiganisha nchi, msiuze sera za watu fulani. Uza sera zako. Na Kenya hii naongea kama mtumishi wa Mungu na nikiwa sina uoga ya kwamba wanasiasa wetu hawana sera. Sera wako nazo, fulani anafanya, fulani ni kitendawili, fulani ni mwizi, fulani ni watermelon, fulani fulani. Hapana. Uza sera zako vile mimi nakuambia, shika sheria za nchi kwanza ili uishi na amani. Shika sheria za Mungu upate kuona uso wake, na ushike sheria za mama yako na baba yako upate kupata maisha mengi katika dunia hii. Kwa nini naongea na vijana leo? Ukisoma Zaburi 53 hapo ndio nitamalizia. Kisha niombe.
Nakufundisha tu leo, nakufundisha tu. Asante sana ndugu kwa kuniambia ya kwamba mlee mtoto alivyo. Mtoto mlee kama inavyotakikana. Kama si kuchapwa viboko, kama ndugu yangu Keitani hukutandikwa na wazazi haungekuwa hapa. Lakini wazazi wangu walinitandika sawa sawa. Na nilipoenda siku moja nikaenda nikachukua miwa ya mtu. Nikaingia shambani ya mtu nikakata miwa sababu ya njaa. Nilipatikana yule mzazi wa ile shamba, nilichapwa sawa sawa na nikaambiwa usiwahi, hata ukipata kwa barabara imeanguka, usiwahi beba, usiwahi chukua kitu chochote ambacho hakikuhusu. Wapendwa, nikashika sheria hizo, nikajua wizi ni mbaya. Sasa kuna wapumbavu wengine hapa. Biblia inasema Zaburi 53. Leo tutasoma moja moja tu, ya kwamba mpumbavu anasema moyoni hakuna Mungu, wametenda uovu kwa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu amewachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye haki akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema. Twajidanganya, tumeitwa wapumbavu wakati tunapokataa kutii sheria za Mungu, wakati unawatukana wachungaji, wakati unapiga mzazi wako, wakati unapiga mwingine na mawe, wakati unatukana mtu bila sababu, wakati unatenda dhambi, wakati unafanya mambo hayafai katika maisha yako, mpendwa, wewe umepotoka, hutendi mema. Mungu akikuchungulia anaona huyu mtu kweli huyu mtu hata kama anasema anitafuta huyu mtu, mimi simo ndani yake. Mungu hayumo ndani yako, kwa sababu yale tunatenda hayamtukuzi Mungu. Tumekuwa wapumbavu ya kusema kwani wewe ni nani? Kwani fulani ni nani? Hapana, huyo mtu ni mfano wa Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mbona unatukana mchungaji? Mbona utukane mwimbaji na mwekelea mpaka vitu namwambia oh, kumbuka pana Mungu aliyemuita akamwambia nenda ukafanye huduma ya kuimba. Mwingine ameitwa huduma ya uombaji, mwingine ameitwa huduma ya unenaji, mwingine ameitwa huduma ya kuhubiri kama yangu, mwingine ameitwa huduma ya kupeana, mwingine ameitwa huduma. Kila mtu ana huduma yake. Alafu wewe unasema ni Mungu gani huyu ambaye unakuja kutuambia hayuko? Nimesikia kuna mtu anaita kanisa fulani la mashetani. Sasa nashindwa yeye ameambiwa na nani yake si ya mashetani? Mbona uite kanisa za watu kulitukana neno la Mungu? Yaani wewe mpumbavu unasema moyoni hakuna Mungu, kwa sababu huyo Mungu wako unayemwabudu sio yule mimi naabudu. Tunaabudu Mungu moja. Uwe dini gani, uwe nani, uwe nani, uwe bishop, uwe mtu wa kufagia kanisa, tunamwabudu Mungu moja. Maana unapodharau Mungu wangu, wewe ni mpumbavu. Hata huyo Mungu ambaye anamtafuta haumuoni. Na kuonya kijana yangu, na kuonya msikilizaji wangu na Mkristo mwenzangu, ya kwamba neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu lina hukumu. Neno la Mungu linarekebisha. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni chemichemi ya kisima. Tuache kujifanya hata hatujui. Mungu yupo. Unaposoma Mwanzo 1 ya kwamba alipokuwa akifanya uumbaji, dunia ilikuwa hivyo. Na tusiweke dunia iwe giza kama mwanzo wa uumbaji. Hebu na tuendelee kutia dunia yetu iwe mwangaza kwa kupenda wengine na kusameheana. Mpendwa, usione kana kwamba wewe kuishi ni lazima. Unaishi kwa sababu ya mapenzi yake Mungu. Ndio maana tunaishi. Lakini usijifanye moyoni mwako ati hakuna Mungu. Unaanza kukufuru makanisa ya watu, unaanza kutukana Wakristo wenyewe, unaanza kusema hata huyu hajaokoka, huyu hata mwimbaji ni msherati, huyu mhubiri ni mjinga, huyo mzee anakosa kazi ya kufanya, yule. Hiyo hapana, hiyo ni upumbavu. Na hata ukienda kanisani mwako na wewe ni wa aina hiyo, utakuta kwamba wewe umepotoka tayari. Hata unayoenda kuyaabudu pale hayaingii moyoni mwako na wala hayamo. Tumche Bwana kwa kuzishika sheria zake Tusifunge shingoni. Tumche Bwana kwa kufanya kazi tukiwa tungali vijana. Tueneze Injili na tulete umoja katika nchi ya Kenya. Tuwe watu werevu, tuache kuitwa wapumbavu. Tujue ya kwamba roho tuliyempokea ni yule tuliyehubiriwa ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, na tukashika tukaamini hata wa leo, na tunaishi kwa amani. Na ili tuweze kuendelea na kuhubiri neno, tuweze kuheshimu sheria za nchi, tuheshimu sheria za Mungu, tuheshimu sheria za wazazi, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Na hilo ndilo neno la Mungu. Na tuombe. Baba, niko mbele zako tena. Neno lako kwa mafundisho limepita masikioni pa watu. Kondoo zako zimesikia neno lako. Na Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie tupate kuyashika hayo matatu tumeweza kujifunza siku ya leo. Mungu wetu, tazama nyumba zetu, kuna mifarakano na mavurugano, tunaomba amani. Tazama ndoa zetu, kuna utengano na uchukiano na vita, leta upendo. Tazama majirani, kuna chuki na madharau, leta heshima. Tazama makanisani, pana ukabila na hata madharau. Mungu wetu, leta Roho wako Mtakatifu akatawala ndani ya mioyo ya watu wako. Tazama marafiki, Mungu wetu, ni urafiki nje tu, lakini ndani tumejaa udhalimu. Leta upendo ule, Mungu wetu. Tazama nchi yetu ya Kenya, tunaiweka mikononi mwako Baba. Wanasiasa wasitenganishe nchi yetu. Wanasiasa wasilete ukabila katika nchi yetu. Wanasiasa wasilete vita katika nchi yetu. Tunawakabidhi mikononi mwako. Waongoze na waonyeshe Baba ya kwamba wewe ndiye Mungu. Washike sheria za nchi ili Baba tuweze kukaa na amani katika nchi hii. Utakaye tupatia utupe huyo, sisi tunampenda, maana ni Mkenya, tutafuata sheria atakazotuambia. Rais wetu mamlakani mikononi mwako Baba wangu na Mungu wangu, mlinde hata hiyo kipindi imebaki kidogo, Baba aweze kutuongoza kwa amani, asitumbukize nchi katika moto. Tunamweka yeye mbele zako na familia yake, uwalinde mfalme, na hata Wakenya wote mfalme, tunawakabidhi mikononi mwako. Wanaosikiza habari hii, Mungu wetu, walinde na wapa amani ya kwamba wachague kwa werevu, wawe werevu, wawe na hekima kwa kuchagua Mungu wetu, wasipende pesa na wala wasilete vita. Vijana wetu mikononi mwako Baba, ndio wakutumiwa kuharibu nchi na kupigana Baba. Tunaomba Baba ukawasaidie na ukawasamehe kwa matendo ambayo wanatenda maovu. Kanisa lako Baba yetu linalofungua milango siku ya leo, tunaomba neno litakalohubiriwa pale Mungu wetu likawa ni neno la ufalme wako. Baba akasaidie kanisa zetu, kanisa zetu ziweze kuhubiri neno lako, na wanaohubiriwa Baba akaanza kulishika. Baba atakapofika pale makanisani, uwe pamoja nasi, na tuondokapo hapa Mungu wetu uende pamoja nasi. Wagonjwa Baba walioko manyumbani hata mahospitalini watembelee. Walio magerezani Mungu watembelee. Ambao wako na shida mbalimbali Baba watembelee. Wajane Mungu wetu watembelee, na hata mayatima Baba watembelee. Kwa fungu moja Baba tutasema utatimiza, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Hayo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen, amen, amen.